We, yes.
Any shortcut you use, you have to use shortcut to sustain.
Very true. Ukweli kabisa.
Na wacha nikwambie kitu kimoja, uongo una miguu mifupi, ukweli utaupita, na baadaye uongo utaanguka hapo njiani.
Mm. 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 Mm.
Usitumie njia za mkato. Atuue mwenzako ndio upate nafasi kwa hiyo kiti. At the end of the day utarudi kuanza upya. Kwa hivyo hakuna shortcut kwa maisha. Shortcut means postponing an exam that you'll eventually do it later.
Na utaifanya kama unalia sana.
Tatizo ni kwamba wakati hiyo exam inakuja, unapata exam ilikuwa ya last week, sasa zinakuja double mpaka exam ya wiki hii pia iko.
Mm. Mm.
Sasa utafanyaje exam mbili at a go?
Mm.
Unafanya exam asubuhi, tena ingine iko afternoon, hauja revise for this because ulipotumia shortcut ulikuwa tu umepostpone.
Yes. Eh, yeah. Mm. Mm.
Hutahepa, ulipostpone.
Mm.
Sasa unapata hii imekuja, hii imekuja, hii imekuja, kichwa kinaruka.
Mm. Mm. Mm.
Tafadhali, there's no shortcut to life. Follow the right procedure, do the right thing. You will never regret. You will appreciate why you went through what you went through.
Na tukubali ya kwamba katika test ambazo tunapitia, Mungu anaendelea kukuandaa.
Naam.
Wacha kukimbia mbele ya Mungu. Kuna wengine wanakimbia mbele ya Mungu, ndio maana anataka kutumia shortcut.
Wacha kwenda mbele ya Mungu. Usiende mbele ya Mungu.
Unaenda mbele ya, wewe ni kama nani unaenda mbele ya Mungu?
Rudish Mungu mwenyewe.
Hey.
Sikia, Yesu mwenyewe.
E?
Yesu ina maana yake. Unajua that's why Yesu anaitwa Son of God, Son of Man.
Eh? Yes.
Son of God means God inside a body of a human being.
Mm-hmm.
Na kama Mungu mwenyewe alipitia majaribio, temptation, test to prove who are you?
Mm, mm, mm.
Lazima utapitia. Who are you?
Tunataka upite Mungu, upite mbele ya Mungu.
Hata microphone haudungangi inaanza kufanya kazi.
Wewe ni nini?
Ndipo unasikianga watu wakisema mic testing, testing, 1 2 3 1 2.
Eh. Mm. Mic test 1 2 1 2.
Hiyo 1 2 1 2 testing inamaanisha ulipodunga haikuwa inafanya.
Eh.
Kwa hivyo ni changamoto zingine inafanya mpaka ndio unaona zingine wana tune microphone, ukienda inapiga kelele chui chui chui, lakini nyingine wanakuwa wana test, unapata kama jamaa wetu hapa anaitwa Eliud.
Mm. Mm. Mm-hmm. Technical.
Ana tune mpaka inakuwa quiet.
Shwari kabisa.
Sasa hiyo ni mtihani na kitambo ajue hapo alifanya maembe mengi sana.
Mm. Mm.
Alikuwa anacheza vitu zinafanya mambo mengine ya ajabu.
Mm-hmm.
Hata wale waimbaji unaona wasanii, hebu enda leo hii utazame video za nyimbo za kwanza ambazo Gloria aliimba, zile za kwanza kabisa, uangalie kuvaa kwake, angalia kuimba kwake.
Mm. Yeah, ni kweli. Mm, mm, mm. Ndio.
It was a journey, it was a journey.
Yes. Yeah.
You cannot become Boniface Makanda today just by listening. Umeamka jana, umeamka uliokoka juzi, na ndiposa watu wamejipatia matitle ambazo si zao. Umeokoka tu juzi, ukajaza Roho Mtakatifu juzi, umeanza kuongea in tongues.
Mm. Mm. Mm.
Leo hii umejiita sasa jina kubwa apostle, sijui so and so, unataka unaenda unaangalia zile mahubiri nimehubiri na copy paste, unaanza kutumia.
Mm. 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 Prophet, sijui nani. Ehe.
My friend, pay the needed price, grow pole pole, become what God wants you to be. Stop shortcuts, they will kill you.
Now that.